Piga mahesabu mimi hivi mnavyoniona, eti hata pressure sina. Yaani misukosuko yote ninayopitia, eti hata pressure sina.
Kumbe Paul Makonda alishajuaga kuwa anawindwa kuuawa. Yetu News tumekuletea kwa undani yote yanayoendelea na yaliyotokea kumhusu Paul Makonda. Kwa nini walimuindaga kumuua? Nini kipo juu ya yeye kutegewa sumu? Lakini nani ama kina nani wako nyuma ya hizi njama chafu za kumpoteza? Nini hasa sababu za yeye kutaka kupotezwa na imani na misimamo yake iko wapi juu ya haya yote? Baki na mimi kwa taarifa kamili. Lakini kabla sijakupa mkasa huu mwanzo mpaka mwisho, ni kuombe tu bana uweze kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kuzipata taarifa zetu pale tunapokuwa tunaziweka moja kwa moja kwenye simu au kompyuta yako. Subscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, basi ibonyeze mara moja na utakuwa ni mtu wa kwanza kuzipata taarifa zetu pale tunapokuwa tunaziweka.
Hii vita ni ya kujikana. Hii vita ni ya kujikana. Hii vita ni ya kujikana. Yaani misukosuko yote ninayopitia, eti hata pressure sina.
Tumeanzia hapa kwa Paul Makonda akielezea kuwa hii vita ya kujikana, lakini pia pamoja na yote anayopitia Makonda anasema hana pressure kabisa, yani anasema hata pressure hana wala hawazi kuhusiana na hilo. Kiongozi huyu jasiri anamaanisha pamoja na misukosuko yote anayopitia ama aliwahi kuipitia, lakini pressure yenyewe hana. Sakata la kutokuonekana kwa Paul Makonda takribani wiki tatu toka mara ya mwisho ashiriki mashindano ya pikipiki aliyoyaandaaga kule Arusha linazidi kupamba moto kila siku, huku watu mitandaoni wakiongea kila wanavyoamini wao juu ya kupewa sumu. Wengine walifika kumtafuta na kutaka kujua wapi aliko kiongozi wao. Baada ya maneno mengi mitandaoni kuwa akapewa sumu kuibuka, wengi wamerejea nyuma na kufuatilia kauli zake alizokuwa akizitoaga ambazo zimeonyesha dhahiri kuwa huenda ni kweli Paul Makonda alikuwaga akiwindwa kuuawa kwa njia mbalimbali, lakini yeye alisimama jasiri akiamini kwamba Mungu yupo na yeye. Sikiliza hiki alichokisemaga Makonda juu ya kumwamini Mungu.
Kama Mungu akiamua kuniachilia nipotee sekunde tu, kwa sababu niko kwenye target zao 24/7. Lakini kwa mkono wa Mwenyezi Mungu ilishindikana. Kwa mkiona hivi mimi naishi kwa muujiza. Yaani na ndio maana sasa jamaa hivi ujasiri wake unatoka wapi? Najua is from above. Yaani haitokei hapa, hamna mzizi, hakuna junjale hapa, hakuna nini. Yaani is from heaven.
Hapa Makonda alithibitisha anawindwa kuuawa akisema yupo kwenye target zao 24 hours, lakini anamwamini Mungu, hakuna cha mambo ya kiganga kumlinda wala nini. Msikilize Makonda akiendelea kutujuza juu ya kuwindwa kwake, kupotezwa kwa njia za kulogwa na kutegewa sumu, lakini ilishindikana.
Wamejaribu mbinu zote za kuloga, imeshindikana. Wamejaribu mbinu za sumu, imeshindikana.
Paul Makonda anaendelea kutuelezea kuwa aliwahi jaribiwa kwa njia mbalimbali za kuuawa mpaka kutumiwa droni, lakini ilishindikana kwa mkono wa Mwenyezi Mungu. Msikilize hapa.
Wamejaribu mbinu za kuniua, imeshindikana. Mimi kuna kipindi nilikuwa nakuja drone nyumbani kwangu. Na jeshi la wananchi linisaidia sana. Ningeshapotezwa.
Tukiachana na siku hiyo ambayo Makonda aliongeaga akiwa Arusha na jeshi la polisi, akielezea vile alivyojaribiwa kuuawa, kuwa hii pia ya Makonda akiwajuza Tanzania vile anavyowindwa kutolewa uhai. Hapa ni akiwa mwenezi wa CCM. Msikilize.
Na kwa taarifa yenu, sifi na Mungu hana mpango wa kuniondoa kwanza. Kwa hiyo mtege sumu kwenye vyumba, mnapoteza muda tu. Mtafute waganga, mnapoteza muda tu.
Makonda alirudia kuwa hafi na Mungu hana mpango wa kumuondoa hata wamtegee sumu kwenye vyumba ama waende kwa mganga. Lakini vile vile Makonda aliendelea kuonyesha msimamo yake ya kusema ukweli bila kumumunya maneno, Akiuliza uenezi wa chama si mmempa? Msikilize.
Nitasema kweli bila kumung'unya maneno. Kwenye hiki chama, si nimepewa usemaji mimi? Si mmenipa? Si mmenipa? Si mmenipa?
Makonda alihama na kuonyesha kile kilichomkera hapa, akisema watendaji na wateule wote wa serikali ya Samia wanakula hela na kutembea na magari ya kifahari, lakini kwa nini hawamsaidii rais kama alivyowaamini na kuwateua? Embu pata kumsikiliza hapa.
Rais afanye mangapi? Sisi wote tulioko kwenye chama tunakula hela kwa kauli yake. Walioko serikalini wote wameteuliwa, wanakula hela, wana magari, wana majumba, wanaheshimika kwa kauli ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa nini hatumsaidii kazi? Tunarundikana tu huko.
Makonda aliendelea kwa kuwaambia viongozi wanaosubiri rais afike mahali wamsifie na kumwambia anaupiga mwingi kuwa dawa yao inachemka. Pia tumsikilize.
Na wengine, sikilizeni, na wengine tabia ya kusubiri rais ana ziara ndio mnajitokeza. Tabia ya kusubiri rais ana ziara ndio mnajitokeza. Na mkifika pale, mama unaopiga mwingi, hapa ni wewe tu. Ngojeni, dawa yenu inachemka.
Mtazamaji wangu, tukumbuke kuwa haya aliyasema Makonda akiwa na cheo cha katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi, ambapo ndani ya chama alikuwa na nafasi kubwa ya kuwajibisha viongozi wote serikalini waliopata uongozi kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi na wasiofuata ilani ya uchaguzi wa CCM isipokuwa viongozi wake wa juu wa chama. Hii kauli aliyosema viongozi wana kazi ya kumsifia rais anapokuwa kwenye ziara wakati hawafanyi kazi, na hii ya ngojeni dawa yenu inachemka, wengi mitandaoni wanadhani na kuamini kuwa huenda hapa shida ndipo ilipoanzia.
Na wengine, sikilizeni, na wengine tabia ya kusubiri rais ana ziara ndio mnajitokeza. Tabia ya kusubiri rais ana ziara ndio mnajitokeza. Na mkifika pale, mama unaopiga mwingi, hapa ni wewe tu. Ngojeni, dawa yenu inachemka.
Lakini Makonda hakuishia hapo. Kuna hii ambalo alisema mbele ya Rais Samia kuwa kuna viongozi wanawapa watu hela na kuwatuma wamtukane Rais Samia kwenye mitandao ya kijamii, huku akidai kuwa kama hawatoacha tabia hiyo atawataja.
Na nitumie fursa hii kuambia hasa kaka zangu mnaotuma watu na kulipa kumchokoza mama yangu, ninawajua na nyinyi mnanijua. Na leo tarehe 12 nataka iwe mwisho kuwatuma watu wao wanaokutukana kwenye mitandao ya kijamii. Jumatatu ikiendelea, Jumatatu na kutajia majina, wengine ni mawaziri
Makonda alifika mbali zaidi kwa kusema anawajua kwa majina na viongozi hao wengine ni mawaziri ambao Rais Samia amewaamini. Hapa Makonda alisema wasipoacha atawataja hadharani bila kuogopa. Kufuatia haya ambayo Makonda aliyatamkaga mbele ya hadhara, wengi wanachukulia ni kama kumchezea Simba sharubu. Ametamka hadharani anawajua wanaowapa watu hela za kuwatuma wakamtukane rais mitandaoni, ambapo alisema baadhi yao ni mawaziri na anawajua kwa majina, na kama wasipoacha basi atawataja hadharani, kwani wanakula hela wanazolipwa na rais lakini baadaye wanamzunguka.
na wengine wanapewa nguvu na watu tunaowaheshimu. Naomba iwe mwisho, tumwache Daktari Samia afanye kazi.
Sasa ukiangalia kauli hii kwa upana sana na hili linalotokea sasa la kutokuonekana kwa Paul Makonda, huenda ukahisi lolote. Mtazamaji wangu, hizi ni baadhi ya kauli za Paul Makonda alizowahi kutamka kabla ya kutokuonekana kwake, ambapo wengi hivi sasa wanaunganisha kauli zake za nyuma na wanachokisikia sasa, wakisema kama alishajaribiwaga kuuawa kwa sumu, waganga na mpaka droni, basi huenda ndo waliokuwa wanapambania hayo ndio Wamejaribu tena wakati huu. Lakini wengine wanasema Paul Makonda ni kiongozi mtumishi wa Mungu, kwani alipotoka kuwa RC Dar alikuwa ni mtu wa kanisani tu na mwenye imani kubwa. Hivyo kama ulivyomsikia kwa baadhi ya kauli zake, hivyo kama wapo wanaojaribu hawatomweza na hatapatwa na baya lolote. Hii ni review ya baadhi ya kauli zake juu ya kuwindwa kwake ambazo aliwahi kuzisema. Watu wanachukua kauli hizi kisha wanaunganisha swala la kutokuonekana kwake, wanahisi kama alivyohisiji yeye, lakini pia wanavyohisi wao. Ila kwa sisi Yetu News tukaahidi tutaendelea kufuatilia kwa undani na tutakuletea taarifa hii sahihi tutakapoipata juu ya ukimya wa Makonda alipo na hali yake. Kwa lolote juu ya haya tuachie komenti au maoni yako hapo chini na sisi tutasoma. Mimi ni Ray Kavishe wa Yetu News. Asante. Hakikisha umesubscribe, umecomment, umelike na kushare.